Sisi tuliopo hapa tupo kwa niaba ya waumini wa msikiti wa Ijumaa. Tumewaita hapa leo hii ili kufikisha ujumbe wetu kwa Waislamu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Sherali Hussein Sherali amekusudia kukiuza kituo cha watoto yatima cha Yatima Islamic Foundation ili kulipwa fidia ya mishahara hewa aliyofungulia kesi na kushinda mahakamani na hatimaye kupata tuzo la kulipwa milioni 78 na gharama za kesi Tanzania shilingi milioni 31. Ndugu wanahabari, tunataka jamii ifahamu kwamba sisi waumini wa msikiti wa Ijumaa na Waislamu wa Mwanza kwa ujumla tunapinga mpango mchafu wa Sherali kutaka kuuzwa kwa kituo hicho ili kujinufaisha binafsi na kutaka watoto yatima wasiendelee kupata huduma za kituo hicho. Hili swala tunalipinga sana kwa nguvu zote. Kwa nini tunasema Sherali anadai mishahara hewa? Katiba ya kituo cha Islamic Yatima Foundation sehemu ya pili 3 e mabano 5 kinasema hivi, naomba kunukuu: wajumbe wa bodi hawalipwi mishahara kutokana na huduma zao. Naomba kurudia, wajumbe wa bodi hawalipwi mishahara kutokana na huduma zao. Hapo italazimika kwa mjumbe wa bodi awajibike kwa dharura za kikazi, atalipwa gharama za usafiri, malazi na chakula. Mwisho wa kunukuu. Sisi Waislamu wa Mwanza na msikiti wa Ijumaa tunamshangaa sana Sherali anadai mishahara gani, wakati kufatana na katiba kama mdhamini hakustahiki kulipwa mshahara. Katiba hii ambayo tayari nimeshawaonyesha. Tunamtaka Sherali aonyeshe barua ya maombi ya kazi aliyotuma kuomba hiyo kazi, na pia aonyeshe muhtasari wa kikao cha bodi kilichokaa kujadili maombi yake. Pia aonyeshe barua iliyokubali maombi yake. Kwa tunaomba hivi vitu avionyeshe. Tunatoa wito kwa Waislamu na jamii kwa ujumla kuungana kuwasaidia watoto yatima wa Ilemela Islamic Yatima Foundation waendelee kupata huduma za malezi na elimu kupitia kituo kile bila kuuzwa, kwa lengo la Sherali kufikia malengo yake. Tunawaita watu wote wenye nia njema tuungane ili kuwasaidia watoto hawa yatima.
Au sisi Waislamu wa msikiti wa Ijumaa tunapinga wazo lake hilo la kutaka kuwafilisi hao mayatima wa mkoa wa Mwanza. Hivyo basi, ujumbe uliosomwa na msomaji tunaungana nao kwa umoja wetu ili kupinga jambo hili. Basi sisi kama Waislamu wa Mwanza tunalani na kupinga tukio hilo ambalo ni mshtuko mkubwa wa mkoa wa Mwanza. Tumeshtushwa na hilo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.